Inawekwa huru kwa jina la Yesu. Watu wanaokoka, waliofungwa wanawekwa huru. Bendera yako Yesu tunaiinua juu sana zaidi ya bendera zote zilizoko Simike. Bendera yako iwe juu sana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe Yesu uwe juu ya miungu yote iliyoko Simike, juu ya miungu, juu ya wachawi wanaotawala kwenye nchi ya Simike, wanaofanya mambo yao kwenye nchi hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tawala uwe juu ya vyote kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana wa mabwana, jidhihirishe, dhihirisha uweza wako kwenye anga na kwenye ardhi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa nataka nitembee nao jioni ya leo. Nataka nimzungumze Yesu wa Nazareti aliye hai, mwanaume wa wanaume, asiyeshindwa na jambo lolote. Akisema ndio, hapana wa kusema hapana. Akiweka tiki, hapana wa kuweka kosa. Huyu ndiye ambaye nataka nimzungumze jioni ya leo, na mimi nataka niongee juu ya nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo. Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikutazamishe nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo, alafu tukaombe kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya Simike, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vijana wetu, na mambo yatakwenda shwari. Msomaji wangu, nenda Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 18.
Mathayo sura ya 28.
28:18.
Maneno ya Mungu anasema hivi.
Neno la Bwana anasema,
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Si hapo hapo Yesu alipofufuka siku ya tatu kutoka kaburini, akakaa akaendelea kuwaambia mambo kadha wa kadha. Siku moja alipokuwa amekaa na wanafunzi wake, akasema njoni hapa niwape siri. Akasema mwanangu sikiliza. Na mimi jioni ya leo nasema wewe sikiliza, sikiliza Yesu anasema nini. Akawaambia kina Petro, akasema mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu mwangalie jirani yako,